Baraka hizi kuna sehemu zinatoka, sio ndani ya Kristo. Yesu asifiwe sana. Si wote tuna wanaolitia jina la Bwana waliobarikiwa sana, ukafikiri baraka zinatoka kwa Yesu. Wengine zinatoka nje ya Kristo. Na kufundisha ujue utu wa ndani unavyoweza ukakufanikisha sana. Kama tulibarikiwa kwa baraka zote za rohoni, mbona hatuzioni? Yesu asifiwe sana. Mtu atajiuliza, tunabarikiwaje baraka zote za rohoni? Mbona sasa hatuzioni? Kwa nini hatuzioni? Na unaweza ukawa sawasawa na Mungu kabisa vizuri sana, na ukajiuliza maswali haya, mbona niko vizuri na Mungu, rohoni nafanikiwa vizuri, mbona mwilini sifanikiwi? Jibu litakuja lile lile tu. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Shetani ni nani? Jamani, shetani ni nani? Shetani ni, paza sauti, shetani ni nani? Sasa nikifundisha naingia huko natokea huko, utanikatisha tamaa sasa hivi. Na mimi mwepesi kweli wa kukata tamaa. Jamani, shetani ni nani? Ni mwizi, anaiba kufanikiwa kwako. Wakorinto wa pili 4:16, nataka tuanze kuzama sasa. Sasa hapa nataka unisikilize vizuri kwa makini. Hapa haijalishi wewe msomi, haijalishi msomi wa kati, msomi wa juu, msomi wa chini, haijalishi haujasoma kabisa. Hapa tunapoanza,
Nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.